Oh yes, oh yes, kama ndo unafungulia TV yako, channel yako ya YouTube ni Mwiyuz TV Online. Najua ni kitambo sana lakini leo tumerejea kwa nguvu zaidi. Leo tuko na tetesi nyingi sana za usajili. Siko mwenyewe hapa, niko na mwenzangu hapa, mwalimu mchambuzi mahiri sana, Mwalimu Silva au teacher makini sana katika mambo ya uchambuzi. Niseme kwamba kama bado hujasubscribe channel yako, mfanya kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hivyo hatuchelewi. Tuende moja kwa moja katika tetesi hizi za usajili. Tuanze na klabu ya Simba. Kuna mtu mmoja anaitwa Luis Jose Miquissone. Huyu mtu wanasema kwamba tayari yupo katika klabu ya Simba, but sijui, lakini pia nimpe nafasi mwalimu aweze kulizungumzia hili. Mwalimu, karibu sana, ujitambulishe pia uweze kulizungumzia ile.
Yeah. Mchambuzi nguli nguli na mahiri kabisa wa soka, niko hapa Teacher Solver. Ya tutakuwa tunakuletea taarifa mbalimbali za usajili na taarifa mbalimbali za michezo zinazojiri hapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Ndio.
Na kwa kuanza kabisa, tunajua tuko katika kipindi cha usajili, hichi kipindi cha pre-season, timu nyingi ziko zinapambana na kujipapatua jinsi gani zinaweza zikapata wachezaji wazuri na kuziba baadhi ya mapengo yaliyotengenezwa katika timu zao wa msimu uliopita.
Ndio, ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Kwa mfano, klabu ya soka ya Simba inahusishwa kwa karibu zaidi na mchezaji wao wa zamani waliemuuza kwenda katika klabu ya Al Ahly ya pale nchini Egypt, kwamba uwezekano kwamba Luis Jose Miquissone akawa amemaliza mkataba wake, kwa hiyo akanaweza akajiunga na miamba ya soka ya Simba, na kuna baadhi ya viongozi tayari wameshamfanya mawasiliano na Luis Jose Miquissone na ameshasafiri kuelekea Uturuki ilipo kambi ya soka ya Simba.
Luis Miquissone. Yeah. Ndio, ndio. Yeah. Ndio. Na vipi mwalimu, je, Jose Luis Miquissone una uhakika kwamba tayari ataweza kujiunga na kikosi hiki?
Ya uhakika upo kutokana na nini? Uhakika upo, uhakika upo, uhakika uko mwingi sana wa Jose kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kulingana na baadhi ya sosi za kuaminika zikisema kwamba kila kitu kimeshakamilika, ni swala la muda na kutangazwa tu waweze kuitikisa nchi.
Ndio. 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 Sawa, okay, sawa sawa mwalimu. Kwa upande huo nimekuelewa, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Ngoma, huyu Fabrice Ngoma ametoka Al Hilal kule Sudani. Vipi kuhusu huyu mwamba?
Ya Fabrice Ngoma ni kiungo mkongomani huyu, tunamfahamu sana Fabrice Ngoma akiwa na klabu ya AS Vita aliupiga mwingi sana wakati wanakutana na Simba, lakini kwa sasa amejiunga jana na klabu ya soka ya Simba Sports Club imefanikiwa kumtangaza kama mchezaji wao mpya, na tunajua mchezaji huyu alikuwa ametoka katika klabu ya Al Ahly pale Sudan.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kulingana na vita inayoendelea, kuna baadhi ya wachezaji ambao wameamua kujitafuta.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama Fabrice Ngoma alikuwa ni mmoja wa free agent, kwa hiyo Simba wamemchukua akiwa free agent, na mchana wa leo wameweza kumtangaza kama mchezaji wao mpya na atajiunga na kambi pale nchini Uturuki.
Ndio. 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 Turudi nyuma, huyu nanili kocha Robertinho, kocha mkuu wa Simba, lakini nilisikia tetesi kwamba amemwacha Chama nchini Tanzania hapa. Je, ni kweli hajaweza kwenda kule nchini Uturuki ili kwenda kucheza hiyo pre-season mwalimu?
Hilo tumelisikia, lakini kutoka vyanzo vya kuaminika vinasema kwamba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka yuko jijini Dar es Salaam akiendelea kula upepo mwanana pale kutoka jiji la Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Na sababu zinazoeleza kwamba kutokujiunga na kambi na wenzake ni kwamba Clatous Chota Chama, taarifa nilizozipata kutoka sosi zangu zinazoaminika zinaniambia kwamba Clatous Chota Chama bado anashughulikia swala lake la visa, na atakapopata ataenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba.
Ndio. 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 Ndio, ndio. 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 Kwa muda wote anaweza kuwa pale.
Maana msemaji Ahmed Ali wa klabu ya soka ya Simba amethibitisha kwamba Chama bado yupo sana Msimbazi.
Ndio. Aha, lakini pia tumesikia sana kwamba na hizi zimetrend katika mitandao ya kijamii kwamba Mkude tayari wamekwisha mpa maua yake wanasimba na tayari amekwisha rejea kwa watu waliokuwa wanamtafuta miaka 13 iliyopita. Imekaje mwalimu?
Ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club imefanikiwa kumtangaza Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu, kiungo kisheti, kiungo mkabaji pale.
Mkude, yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa hili swala ni moja ya sajili iliyoumiza wanasimba wengi na imewafurahisha baadhi ya wananchi wengi wakiwa wamefurahia kwa usajili kwa ajili kwamba Wanafanya kama tumewakomoa wapinzani na kuitikisa nchi.
Ndio. Ndio. Mwalimu, hilo kwa haraka haraka kulingana na muda, hemu tuangazie upande wa pili kwenye klabu ya Yanga kulingana na muda, tutagusa tu kidogo kidogo. Klabu ya Yanga tunaona imemsajili mtu mmoja anaitwa Maxi Nzengeli, huyu ametoka kule na niliko. Yes, ametoka kule Kongo. Mwalimu, hii imekaaje kwa huyu mchezaji?
Ya klabu ya soka Young African jana mida ya usiku kabisa walifanikiwa kumtambulisha winga wa kulia, winga mshambuliaji hatari sana kutoka pale DR Congo, kutoka klabu ya AC Maniema.
Ndio. Ndio.
Alikuwa na msimu mzuri uliopita kwa klabu ya Young Africa, kama kuboresha kikosi chao wamemchukua winga huyu Mkongomani, na hisi ataongeza kitu katika kikosi, au unaonaje mwanangu?
Ndio. Ndio. Sahihi kabisa. Yeah, ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Ya kiungo huyu ni kiungo mzuri sana, mshambuliaji, anacheza kama winga, ataongezea Young African kitu.
Yeah. Ndio.
Ya, kiungo huyu tunamfahamu Maxi Nzengeli, anacheza kama namba 7, winga ya kulia, na tunajua Young African wameteseka sana kupata winga ya kulia, na hisi ataongezea kitu katika kikosi chao.
Ndio. Ndio. Sahihi. Sahihi kabisa. Ndio, mwalimu, twende haraka haraka hapo. Vipi kwa Jonas Mkude kwenda katika kikosi cha Yanga Africans, unaona ni wakati sahihi?
Ya, nahisi ni wakati sahihi, japokuwa watu wengi wanahisi kwamba kutakuwa kuna challenge kubwa sehemu ya katikati, lakini nahisi kwa mwalimu atamwangalia yupi atafanya vizuri katika mazoezi na ndo atakayempanga katika kikosi chake kama kiungo atakayeanza kama kiungo mkabaji.
Okay, basi sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Haraka haraka naweza kumaliza kwamba kuna vitu vingi sana kuna hatujavizungumza. Bernard Morrison kuweza kuondoka katika kikosi cha Yanga Africans, lakini pia Juma Abdul kwenda kutoka Singida Big Stars, Erasto Nyoni kutoka Simba wameweza kuingia katika kikosi cha Namungo. Ni nyingi sana, tutazidi kuwa wote katika channel yetu Mwiyuz TV Online. Niseme usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Uko na mimi Kilian Mwana Juvenali na Teacher Kindakindaki nani vile.
Teacher Solver.
Yes, hivyo basi tutakutana wakati ujao. Tunakupenda sana.